Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza kwamba katika hapo mchana wa Ramadhani ukapatwa na joto ukaenda kuoga majira ya kuanzia saa 6, je, utaswihi au?
Ndio. Kuoga kama kuoga ni jambo ambalo la ada, bali ile nia yako ndio inayofanya kuoga kuwe ibada. Maana kuna kuoga kwa ibada, mfano mtu umepata josho, umetokwa na manii, au wale wanandoa wamepumzika, alfajiri ikaingia, kwa hiyo unatakiwa kuoga kwa ile, maana yake ni ibada. Lakini kuna wakati tu umehisi joto, umehisi kero, umehisi kadha, ukaamua uende ukakoge, hii hakuna tatizo lolote, bali kitachotokea katika hali ile ya kutekeleza uogaji, kama itatokea katika tukio la kiibada utasameheka, kama ilitokea katika tukio la kiada hautasameheka. Kwa mfano, ukatia maji yakaingia katika zile tundu zetu maarufu ambazo kesho tutakuja kuzieleza zile manfadhi maftuh aliyoelezwa na sheria, ambayo hayo ndio yanajulikana kwamba ukiingia kitu tu mambo yamebadilika hukumu yake, tutakuja kuyaeleza kwa uzuri, yatajulikana. Kwa hiyo vikishaingia vitu kama hivyo katika ndani, maji yameingia na wewe umeenda kuoga tu kiada, hilo ni tatizo. Lakini hakuna kauli ya mwanachuoni yoyote au ufahamu wa aya au hadithi inayoharamisha kwamba mtu asiende kuoga kwa ajili ya ada. Ada ni tabarrudan, kuoga kwa ajili ya kupata refresh ya mwili wako, kupumzika. Wengine kwa sababu ukifanya hivyo maana utakuwa umeua nguvu ya somo. Kwani lengo sio tupate kuumia na somo, hapana. Lengo tukifunga tupate mabadiliko kwa ajili ya somo, sio kwamba kama wanavyofahamu watu wamevunja nguvu ya somo. Hata tukifunga tuwe goi goi sana, tuchoke sana, na ndio maana tukaambiwa tule daku, maana tutakuwa tuwe active katika hali zetu, tuwe kazini sawa sawa, watu wafanye shughuli zao sawa sawa, haitaki kuonekana mnyonge mnyonge. Allahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo yafaa kuoga kwa sura hiyo, basi ujichunge kama tutakavyoeleza zaidi, jichunge maji yasije yakaingia sehemu zilizokatazwa. Maswali nyingine?